Haya kaka Kipala, Dabo Vipini. Kajala wa watu kaamua kukurudia. Kaa kitulize, tulia. Acha kuihangaisha namna hiyo. Mbona kaka unaihangaisha sana? Afu Kajala watu wana hata shida, mwenye shida ni wewe Dabo Vipini kaka Kipala, ambaye mara leo uko hivi, mara unamchukua leo, mara unamchezea, yaani unamfinyanga finyanga, yaani unamhangaisha tu Kajala wa watu. Ili iweje kwa mfano? Sasa safari hii this time umepewa nafasi kaka Kipala, kitulize, tulia. Usipotulia tutaingilia kati sisi sasa. Watesi wenu sasa tutaingilia kati. Maana sasa tutaingilia kati, tutaenda kulogea huku kulogea kule ili utulie. Wewe usitaki kutulia wewe kwa akili zako wewe. Kajala watu kutwa unamuendesha kama mpira wa kona. Mara leo umemchukua, kesho umemwacha, umemtupia kule, umemwa wewe kaka kitulize Dabo Vipini. Upo. Kaka unahangaika wewe. Alafu maskini ya Mungu Kajala anakuelewa ndio maana anakurudia. Angekuwa kuelewi asingekuwa anakurudia wewe. Anakurudia kwa sababu anakuelewa na ndio maana anakubali misamaha yako. Sasa wewe usichokituliza kitu gani? Kajala watu mpole mashallah. Hebu kitulize. Wenzao wametulia na wapenzi wao, wewe tu Jux kaoa na mkewe Diamond ana Zuchu wake, wametulia kimya. Wewe nini unaichapa namna hiyo, unaihangaisha vibaya sana yani. Yaani unaihangaisha. Tulia basi. Watesi wenu saizi huko wana hali mbaya. Basi waacheni waendelee kuwa na hali mbaya. Mmeamua kurudisha mahusiano yenu, tulieni. Kitu gani mnahangaika namna hiyo? Kitu tena wewe Dabo Vipini, wewe ndo mwenye shida kaka Kipala. Mwenzio hana hata shida huyo. Hapana kwa kweli.